Kupitia Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo imetoa motisha ya shilingi milioni 15 kwa wachezaji wa timu ya taifa ya mpira wa miguu wanawake Twiga Stars kuelekea kwenye mchezo wake wa kimataifa dhidi ya Zimbabwe unaotarajiwa kuchezwa Machi 4 mwaka huu katika uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi. Akibainisha hilo katika ofisi za TFF, naibu waziri wa michezo Anastazia Wambura amesema kuwa iwapo timu hiyo itaibuka na ushindi katika mechi yake dhidi ya Zimbabwe, kila mchezaji atapata gawio la shilingi 300,000.
Ndugu wanamichezo na wadau wa michezo, napenda kuwajulisha kuwa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambayo ndio wizara yenu, kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa michezo wameweza kukusanya fedha kiasi kidogo cha shilingi milioni 15 kwa ajili ya Twiga Stars. Kama mtakumbuka, tarehe 12 mwezi wa pili mwaka huu 2016 nilifanya ziara ya kutembelea ofisi ya shirikisho la mpira wa miguu TFF na kuongea na wachezaji wa timu ya taifa ya wanawake ya mpira wa miguu ya Twiga Stars. Na katika ziara hiyo viongozi wa timu walinieleza changamoto mbalimbali wanazokabiliana nazo ikiwa ni pamoja na upungufu wa fedha. Na katika upungufu huo baadaye nilitafuta bajeti, nikaona kuna kipengee kimoja kipo kwamba wachezaji wanahitaji motisha pia pamoja na mambo yote. Na kama itakumbukwa, wakati naongea na wachezaji sikutoa ahadi ya moja kwa moja. Sikutoa ahadi ya moja kwa moja ya wizara ya kuisaidia timu hii, bali niliwaahidi kuwa serikali ipo pamoja nao na itaendelea kushirikiana nao.